Mambo vipi? Karibu tena katika channel yako pendwa ya Media ambako kazi yetu aga ni ile ile from to the next Monday to from morning to evening, ambapo tunahakikisha kwamba umepata taarifa njema ambazo au taarifa mbalimbali ambazo ziko updated au on trending sana kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Sisi kama familia yetu na au wewe mwanafamilia Brad kabisa, tunaamua sasa kufikishia taarifa mbalimbali tumeziandaa kutoka ofisini hapa, ukiwa na wakurugenzi wa Media ambao wameziandaa kutoka hapo ofisini na tutazirusha hewani live na kuziongelea au kupiga story hivi juu ya taarifa hizo ambazo tumeziandaa. Bana, naona unaruhusiwa kuchangia kupitia kutia comment zako au maoni yako ambayo utapitia YouTube channel yetu ya Elly Media. Ila nikukumbushe kwamba make sure kwamba kabla hujatuma maoni yako una like, una share pamoja na comment au subscribe katika channel yetu ya Elly Media, utakuwa umetisha kinoma noma, au sio bana? Bana, leo tumekuja na taarifa mbalimbali ambazo zinamhusu mtu mzima HARMONIZE. Tukianza na taarifa ya kwanza ni taarifa ya mtu mzima HARMONIZE ambako ameruka live akiwa na mwanadada mwenye shepu matata hapa Bongo kwa jina la POSHYQUEEN, mtu mwanadada ambaye tunafahamu kwamba ni mpenzi wake wa muda hivi karibuni toka wameanza mahusiano akiwa na mtu mzima HARMONIZE. Bana, tunafahamu kwamba mahusiano na HARMONIZE pamoja na POSHYQUEEN yameanza mara baada ya Kajala, yani kuachana mtu mzima HARMONIZE kama unavyofahamu bana. Lakini ndio maana kwamba POSHYQUEEN amekuja kureplace, yani amekuja kureplace ile tuseme kama sehemu ya Kajala, ndio maana akaja kuwa mpenzi wake. Na hapa tunaona wako live kabisa kutoka si ni nyumbani pale nyumbani kwao, umeona, si ni jumba lao bana. Wote tutakupitisha katika comments ambazo watu walikuwa wanazidi kutaja. Bana, tunaona kwamba POSHYQUEEN akiwa na mtoto pale, umeona, si nyumbani kwa HARMONIZE pale akiwa live na kufurahi na kucheka, umeona, akiwa anacheza na mtoto kabisa. Ni kitu ambacho kinaashiria kwamba ni tayari picha ambayo anaenda kutuonesha hapa kwamba coming soon ni mtoto wake HARMONIZE anaweza katokea muda wowote, kwa maana kwamba katika session zilizopita tuliona kwamba mtu mzima POSHYQUEEN akiwa na mimba ya mtu mzima HARMONIZE, lakini kwa sasa tunaona kwamba tayari ni picha fulani hivi ambayo ameamua sasa kuirusha live, video fulani ambayo ameamua kuirusha live, kitu ambayo imekuwa imeashiria kwamba soon tutegemee kwamba na mtoto anaenda kutokea mara baada ya watu hao wawili kuungana, kwa maana ya mtu mzima HARMONIZE pamoja na POSHYQUEEN. Bana, taarifa ya POSHYQUEEN pamoja na HARMONIZE bila shaka umeiona, ya ambapo POSHYQUEEN akiwa live, umeona, akiwa anacheza si na mtoto pale nyumbani, si kwa HARMONIZE si ni wapi, akiwa anacheza na pamoja na mtu mzima HARMONIZE, na imani umeiona.
Yeah. Yeah.
Ya, unaona hii picha au video ambayo umeiona hapo inatuonyesha nini, kitu ambacho walikuwa wamelenga, na kwa maana kwamba mpaka wanakiweka wanakiposti mtandaoni au mitandao ya kijamii, walikuwa wanataka kutuonesha nini au wanaashiria nini, yani kwamba kitu ambacho kinaweza kikajitokeza kupitia video hii ambavyo ulivyoisoma hiyo.
Yeah. Yeah. Video yao ya live, POSHYQUEEN na HARMONIZE wakiwa na mtoto katika uwanja wao. Nahisi kuna kitu wanaashiria kuhusu wao wenyewe. Naona hapa walikuwa na mtoto sijui, ni kitu ambacho hawajakiweka wazi sana. Sijui hapo itakuwaje, lakini nahisi kuna kitu wameashiria kuhusu wao wenyewe. Yeah.
Ya, lakini mimi nahisi kwa upande wangu kwamba ni kitu ambacho anaashiria bana, anazidi kudumisha hapa upendo wa tunaona kwamba HARMONIZE pamoja na POSHYQUEEN wanazidi kuonesha mapenzi yao, yani kuonesha mapenzi yao mubashara kabisa in public, yani kuonesha kwa watu kwamba wao sasa ni wamekuwa zaidi ya tuseme rafiki, kwa maana kwamba Ni wachumba sasa, kwa maana mtu wa mme na mke kukaa pamoja.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Na hapo awali tulikuwa tumeongelea katika sessions zilizopita kwamba mtu mzima Harmonize akawa anatarajia kwenda kumuoa POSHYQUEEN pamoja na matarajio yake pamoja na session ambazo tuliongelea ya kumtambulisha kwa ndugu zake pamoja na mama zake na baba yake Harmonize, umeona.
Yeah.
Ya, ni mambo kama haya ambayo alikuwa anazishiria yanazidi kumfanya POSHYQUEEN bana azidi kuonekana kwamba ni mtu ambaye amekuwa mtu sahihi kwa Harmonize, umeona.
Kweli.
Lakini pia tukipekua katika mitandao ya kijamii tumeona kwamba comments ambazo zilikuwa zinapita kupitia mitandao ya kijamii huku Instagram tumeona kwamba watu walikuwa wanazidi kutia comments zao ambazo walikuwa na comment kwamba mapenzi ya Harmonize pamoja na POSHYQUEEN yamezidi sasa ya, lakini mwingine kasema mahaba ya Harmonize na POSHYQUEEN yamekuwa ni balaa kwa sasa, na tuwatakie kila la heri katika ndoa yao, umeona.
Yeah. Posh Queen. Yes. Yeah.
Mwingine akasema kila la heri katika maisha yenu Harmonize pamoja na kiashiria mtu mzima Harmonize na mwanadada POSHYQUEEN kama unavyofahamu.
Kweli.
Lakini mwingine anasema Kajala ataumia kwa raundi hii, kwa maana kwamba sio kwa mapenzi ambayo wanapeana huyu Harmonize pamoja na POSHYQUEEN.
Posh Queen. Yes.
Lakini kupitia mitandao mingine kama YouTube umeona, pamoja Facebook pamoja na Twitter X, umeona ni comments kadhaa ambazo walikuwa wanazidi kuzidi comment juu ya video hii ambayo alikuwa ameirusha live mtu mzima Harmonize kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii, ambako huyu mmoja akasema kwamba hongereni sana Harmonize pamoja na POSHYQUEEN sana kwa maisha yenu.
Yeah. Kweli. Yeah. Yeah.
Pamoja huyu mwingine akasema kila la heri, ya anawatakia kila la heri katika maisha yao pia. Huyu mwingine kaweka emoji, umeona furaha nini, umeona.
Kweli. Yeah. Ndio.
Mwingine akasema big up sana Konde. Huyu mwingine kaweka tangazo ambayo sitoweza kulisoma. Mwingine kaweka comment ambayo sitoweza kurusha hewani sasa hivi bana. Kiujumla matangazo ni mengi, na wewe ni kuachia nafasi ya kutia maoni yako au comment zako kupitia YouTube channel yetu ya Elly Media bana. Sisi hatuna la ziada, ulikuwa na post data Wazani ambayo anazidi kuhakikisha vyema kutoka Elly Media. Ninachokumbusha bana kwamba usikose katika session zinazofuata za au video zinazofuata za Elly Media. Nikukumbushe kwamba kuna kulike, kushare pamoja na comment au subscribe katika channel yetu ya YouTube. Sisi hatuna la ziada, sina sign out, ila tunashukuru sana kwa watu ambao wanazidi kutufuatilia. Tunawapata vyema netu kutoka ndani na nje ya Tanzania, tunawapata vyema. Hatuna la ziada, tutakutana wakati mwingine. Bye bye.